Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio nikusimulie yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza inaonekana kwamba wameanza kulipisha kisasi kuelekea kwa vyombo vya habari vya kibinafsi hapa nchini baada ya kipindi cha kampeni za mwaka 2022 kuonekana wakicomplain sana sana kwamba hawakukuwa wanapewa platform ambayo inatosha ili kuweza kupiga kampeni zao za Hustler Nation. Bwana Ruto kipindi cha kampeni alikuwa anasema eti kwamba mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikuwa unapewa platform ambao ni kubwa, unlike wao wale ambao walikuwa wanapewa kidogo. Na sasa hivi inaonekana kwamba wako kwenye revenge. Hii ni baada ya serikali sasa hivi ya Swiss Peak kuweza kunyima vyombo vya habari advertisements kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. As we speak, William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua kupitia kwa ICT Principal Secretary Bwana Edward Kisiangani wameweza kupeana directives kuelekea kwa wizara zote za serikali ya Kenya Kwanza pamoja na mashule yote kote nchini pamoja na government parastatals zote kote nchini kwamba waweze kupeana advertisements kuelekea kwa kituo moja peke yake, kituo cha KBC. Na hii wameweza kusema kwamba wasipate wizara ya serikali, wasipate parastatal ya serikali ikiadvertise ama ikipeana advertisement kuelekea kwa vyombo vya habari vya kibinafsi ambavyo ni kama vile KBC, NTV, KTN pamoja na vyombo vingine. Sio televisheni peke yake, wameweza kusema mpaka redio iwe ni KBC. Kisiangani ambaye aliweza kuzungumza kwa niaba ya serikali aliweza kusema kwamba wako na imani KBC iko na audience, iko na platform ambayo itaweza kuwezesha customers wa KBC kuweza kupata ujumbe ambao serikali ilikuwa ina advertise na wala sio kuweza kuadvertise na vyombo vya habari vya kibinafsi. Unajua hii si vizuri. Hii sasa wameanza mambo na favorism, wameanza mambo na kutenga vyombo vya habari vya kibinafsi. Na nielewe mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kuendelea mbele, niweze kukuelezea sababu ambazo zimeweza kufanya serikali kuweza kuchukua hatua hii. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili tatu, kapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu mtazamaji wangu, ili uweze kujipatia matukio yetu kabambe kabisa ambayo tunayaachia kutoka kwa kituo chako nambari moja. Vile vile mtazamaji wangu, hii ni mara yetu ya kwanza kuweza kufanya hili. Mama Monica anahitaji msaada wa dharura. Mama Monica kutoka upande wa Kisumu ni mgonjwa na aliweza kufukuzwa kutoka mahala ambapo alikuwa anajikarambua, yaani anafanyia biashara zake za kila siku baada ya ugonjwa kuweza kumvamia. Na unaelewa kipindi ambapo mtazamaji wangu unakuta kwamba ugonjwa umeweza kukutembelea, unapata kwamba hata kulipa bills ni ngumu. Kwa hivyo Mama Monica baada ya ugonjwa kuweza kumtembelea hakukuwa anapata kipato ile kuweza kulipa mahala ambapo alikuwa anafanyia business yake kuwasomeshea watoto wake. Monica ameweza kukuja mbele zetu sisi wafuasi wetu wa Kenyan Media, akituomba kwamba tuweze kumsaidia akajenga tu kanyumba kadogo ka rooms mbili mahali ambapo kataweza kumstiri na watoto wake wanne. Monica anatuambia kwamba mvua ikinyesha, mtazamaji wangu, inanyeshea watoto wake kwa sababu kule juu mvua ama nyumba imeweza kutoboka. Kwa hivyo akaweza kuomba muweze kumsaidia kamsaada tu kadogo. Msikilize jinsi ambavyo anaeleza. Ukiguzwa tafadhali nitaweka nambari hapa ili tuweze kumsaidia. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Mtazamaji wangu, natumai kwamba umeweza kumsikiliza Mama Monica. Mama Monica anahitaji msaada wa dharura, ni mgonjwa, lakini kile ambacho ameweza kuomba, hajaweza kuomba tuweze kumchukua hospitalini, hajaweza kuomba kwamba tuweze kumsaidia watoto waende shule, kwa sababu sasa hivi watu ambao wanafundisha watoto wake ni sponsorship. Kile ambacho ameweza kuomba ni tuweze kumsaidia akajenga tu kanyumba kadogo, angalau na yeye aweze kuishi maisha ambayo yako sawa. Umeweza kuona jinsi ambavyo hiyo nyumba ilipo. Ukitaka kuzungumza nasi kuhusiana na Mama Monica, tupigie simu kupitia kwa njia ya WhatsApp pekee ama SMS. No more calls haziingii, mtazamaji wangu, unaelewa mambo ambayo yako hapa nchini, so that's why hiyo nambari ikaweza kufanyiwa settings. You can communicate with us through WhatsApp or an SMS. Kuna wenye wameweza kutu appreciate kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica. Kuna Elizabeth Obeli, kuna Walter Eriama, kuna Henry Waweru. Tunashukuru tena zaidi kwa msaada ambao mmeweza kutupea. Karibu tuweze kusonga mbele na news ambazo nilikuwa nakupea. Serikali imeweza kuamua kupunish vyombo vya habari vya kibinafsi. Hii ni njia moja ya kupunish vyombo vya habari vya kibinafsi, na hii itakuwa ni pigo kubwa kwa vyombo vya habari kama vile Citizen TV, NTV, KTN, vyombo vya habari ambavyo vinategemea advertisement kutoka kwa serikali ili kuweza kugenerate revenue. Na unaelewa ile revenue ambayo wanagenerate kutoka kwa serikali through advertisement, vile vile ndio inawawezesha wanalipa bills. Hata vile vyombo vya habari viko na bills, wanalipa tax, vile vile vinawezesha wanalipa wale watangazaji hawa ambao unaona wanakuletea news mishahara. Sasa bila ya hizi advertisement, hivi vyombo vya habari vingi vyao vinaenda kufungwa, upende usipende, vingi vyao vinaenda kupunguza wafanyakazi.
Wafanyakazi sio watangazaji peke yake, tuko na camera persons, tuko na editorials, wale ambao wanaandaa news wanapea wale watangazaji wanawatangazia. Tuko na news researchers, kuna wale ambao wanapita pita kwa mitaa kuweza kuwaletea news. So hii itakuwa ni pigo kwa hivi vyombo vya habari vya kibinafsi. Kuna wenye wataenda kupunguziwa mshahara, kuna wenye wataenda kuachishwa kazi, na hawa wenye wataenda kuachishwa kazi, mtazamaji wangu, kutokana na directives za kiserikali, familia yao inawategemea waweze kupata kitu kidogo, wawachukue watoto wao shuleni, waweze kupata kitu kidogo, waweze kufacilitate matibabu, waweze kupata kitu kidogo, waweze kuhakikisha kwamba familia zao zinapata karo. Kipindi ambapo sasa serikali inaleta favorism, hivi vyombo vya habari vitaenda kuumia. Na nielewe mtazamaji wangu, hii serikali ya Bwana Ruto katika huu mchakato ambao wameweza kuufanya, wanasema kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wana revamp ama wanafufua kituo cha KBC ambacho kimeweza kufariki. Kituo cha KBC wengi wa watu hawakitazami, wanatazama hizi private kwa sababu ndizo unakuta kwamba hizi private companies, news companies zinaleta kila habari, hawabagui. Unajua, acha nikuambie, hichi kituo cha serikali kuna news, anti-government news hawawezi wakatangaza. Kuna anti-government news hawawezi wakatangaza. Umaiona serikali ikitangaza eti kwamba kuna maandamano hapa nchini? Umaiona KBC kituo cha serikali kikitangaza eti kwamba kuna maandamano hapa nchini? Na Wakenya walikuwa maybe wanataka kuweza kuona jinsi ambavyo maandamano yanaendelea. Eti kwamba sasa wanataka kufufua kile kituo cha KBC. Na haya ya kuweza kudirect kwamba all advertisements kutoka kwa mashirika ya kiserikali yasichukuliwe kuelekea kwa vituo vya kibinafsi, yaweze kuchukuliwa kuelekea kwa KBC, state owned KBC, state owned KBC radio, state owned radio stations, inakuja wiki chache baada ya serikali kuweza kunyang'anya Citizen, kuweza kunyang'anya NTV, kuweza kunyang'anya Nation Media Group advertisement ya My Government Advertisement na kuweza kuchukua kuelekea kwa kituo cha The Star. Unajua Nation Media Group hapo zamani wao katika serikali ya Uhuru Kenyatta ndio walikuwa wamepewa zabuni ya kuweza kuhakikisha kwamba wana advertise serikali, yale maendeleo ambayo wameweza kuyafanya, zile project ambazo wameweza kuzitimiza pamoja na mambo mengine. Vilevile huyu ICT Principal Secretary Bwana Edward Kisiangani ameweza kusema kwamba hatua yao ya kuweza kuchukua all advertisement kutoka kwa serikali kuelekea kwa KBC, wanataka pesa zikue zikitumwa kuelekea kwa kampuni moja. Unanielewa? Hawataki kipindi ambapo wameweza kupata advertisement Citizen wakuwe wakituma advertisement kuelekea kwa Citizen. Hawataki kipindi ambapo wameweza kupata advertisement kuelekea kwa kampuni ya KTN wawe wakituma KTN, wawe wakituma NTV. Wanataka all advertisements money zikuwe directed kuelekea KBC. Na hii inakuja baada ya kuweza kusemekana kwamba serikali iko na deni kubwa, billions of money ambazo hawajaweza kulipa vyombo vya habari hapa nchini, akina Citizen, akina NTV, akina KTN, pesa ambazo hizi vyombo vya habari waliweza kuadvertise mambo ya kiserikali. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya William Ruto na utawala wake kuanza kupunish vyombo vya habari vya kibinafsi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Vile vile mtazamaji wangu, unaelewa kuna ile challenge ambayo tunaendeleza, challenge ya 100, 200, 300, 1000, 2000. Kama uko na mabati, kama uko na miti, kama uko na madirisha, unaweza uka channel ili tuweze kuhakikisha kwamba Tunamsaidia Mama Monica kutoka upande wa Kisumu. Tupatane kwa kanda ijayo.